Mabadiliko ya tabia nchi yamefanya baadhi ya wakulima kutafuta kilimo bora ili kuendeleza shughuli zao bila kupata hasara kwa kukosa mvua ya kutosha. Tulizungumza na mkulima mmoja kwa jina Musyoki Kyule ambaye alitueleza kilimo cha mtama ambacho kinampa matumaini kutokana na mavuno mengi anayotarajia. Katika upanzi wa mtama, mkulima anahitaji mbegu bora kwa mavuno mema. Musyoki alitueleza kuwa mkulima anaweza panda kwa mikono ama kwa kutumia ng'ombe, yeye akifanya kilimo chake kwa kutumia ng'ombe.
Napanda na plow, napitia njembe mbili ambayo hiyo ina make 1 meter. Then tunapanda tu wakati wa mvua,
Mkulima anafaa kupanda kabla ya mvua ama mvua inapoanza, haswa msimu wa mvua fupi, akitueleza kuwa mtama hauhitaji mvua nyingi.
na kama wakati huu tuliambiwa mvua ni mingi lakini is short, ndio unaona imekuwa vizuri, alafu inaweza kustahimili kiangazi.
Kilimo cha mtama kinachukua muda wa miezi 3 kabla ya kukomaa, ila kinahitaji utunzi kama mimea mingine wa kung'oa magugu. Mtama huhitaji utunzi wa hali ya juu kwani huwa chakula kwa ndege, ila mtama wa Musyoki ni wa kipekee ambapo ndege wanakula kidogo sana na hahitaji kushinda kwa shamba mchana kutwa kuulinda.
Ndege akija hapa juu anajaribu kukula, ni kama iko na vitu inadunga. Kwa hivyo mimba akidungwa safari moja hatarudia tena. Ndege wanakula, lakini akijaribu kukula tu hivi anadungwa na hatarudia tena hapo. So ndio unaona imezaa na hatushindi huku kwa mashamba tukichunga.
Kilimo cha mtama kina faida kwani baada ya kuvuna, badala ya kung'oa ile mimea na kupanda tena, mkulima anaweza achana nayo na ikazaa tena msimu unaofuata, ama pia anang'oa na ukawa chakula cha mifugo.
Wakati wa kuvuna unaweza kukata na mkono ama unatumia kisu kwa ufupi. Unatumia kisu alafu unakatia mahali kama hapa hivi, ndio ukikata pia ukitoa hii unakatia pale kwa mchanga chini na inaanza kusprout tena. Ikisprout kama hizi sasa inaanza tena kuzaa. Kwa hivyo haina mwisho. Haina mwisho ama. Na tena hii ni chakula ya ng'ombe.
Mtama ni chakula cha kiasili ambacho hupikwa na kuliwa ama kinasagwa na kupika ugali, uji ama mkulima anauza kujipatia faida.
Tunakulia ugali, uji na pia hii mbegu ya kama wakati huu sasa hii ni kiharvest. Wakulima wengi wameniitisha mbegu. Kilo moja ni shilingi 200.
Nikiripotia makala ya Undugu na Kilimo, mimi ni Magdalene Munyambo.